Sasa tumempata Muro, ni jembe, wanamuita ni jembe ndani na nje ya halmashauri, anafahamika ni jembe. Sasa tunaendana naye. Tunachoomba jamani, haya mabadiliko ya kila leo hayafai. Tungependa sasa tusibadilishwe badilishwe mara kwa mara, na nadhani hotuba kama inafika kwa Jafo, kwa kweli hebu atuachie tuende naye na hawa tulionao, ili tuweze malengo yetu yaweze kufikiwa, kwa sababu kama mnavyofahamu viongozi wetu ni lubricant wa process zote za maendeleo. Sheria inayomweka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, huwa anasema kila wakati, ni wao kututengenezea sisi mazingira mazuri ya kutimiza wajibu wetu wa shughuli za maendeleo. Anapaswa atushauri yeye binafsi, atushauri kama kamati ya ulinzi na usalama, atushauri kama DCC, na anachoshauri tunatakiwa tu adopt, tuangalie kanuni zetu zinasemaje, sheria zetu zinasemaje, tunachukua kwa ajili ya utekelezaji. Na pale mahali ambapo tuna sababu ya kumueleza hili linaenda kinyume na kanuni au na sheria, basi tunamueleza ili tushauriane njia ya kwenda.
John Pombe Magufuli. Wazo lake, nia yake na dhamira yake ya kutoa elimu bure kwetu sisi halmashauri ya Meru tumeona matokeo yake. Tuna ongezeko kubwa la wanafunzi wanaoingia katika shule zetu za msingi. Tuna ongezeko kubwa la wanafunzi wanaofaulu kwenda kwenye kidato cha kwanza. Na hili umelisema, mafanikio haya ni matokeo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya tano katika sekta ya elimu, na nyinyi mmeona. Na leo nasimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukupa taarifa nzuri tu japo ni salama. Madiwani hawa walioko hapa tumesimama nao katika kampeni yetu ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Wako madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamefanya kazi kweli kweli katika kujenga madarasa na wamefanya kazi kubwa. Wako madiwani wa CCM wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Na katika hili tumetoa vibali pasipo kuangalia chama. Watu wote wanaopaswa kuzunguka kukusanya michango wamepewa vibali vya kuzunguka na kukusanya michango pasipo kujali chama na aina. Narejea katika kauli yako, maendeleo hayatizami vyama. Lakini wako baadhi ya madiwani ni vichwa ngumu kweli kweli, hawataki kushiriki miradi ya maendeleo, hawataki kusaidia chochote, hawafuatilii chochote kinachoendelea. Hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, najua wewe umewashindwa huku, tuachie sisi huku, tutashughulika nazo katika njia tunazozijua wenyewe. Wewe pumzika, tuko hapa kukusaidia kazi. Hawa vichwa ngumu hao mimi namalizana nao mimi huku.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Lakini naomba nimalizie katika hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Samahani,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam,
taarifa
taarifa.
karibu.
taratibu wa kikao.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifikiri ulimpa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nafasi ya kusalimia.
Karibu.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkuu wa Wilaya ametoa salamu zake zimezidi zaidi dakika 5 ulizompa. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kwenye kama kuna swala lolote la diwani ambaye anahusika kukwamisha maendeleo, mahali pake sio kujadili hapo. Kwa mujibu wa kanuni zetu, vikao hivi havijadili watu, vikao vikutano wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkuu wa Wilaya anachofanya hapa ni kuvunja kanuni zetu, na nafikiri ni vizuri ukamwelekeza kwa sawa inayotakiwa, kwa sababu kama kuna mtu amefanya kazi ya kukwamisha maendeleo, kuna utaratibu, na kwa mujibu wa kanuni zetu mikutano inayohusu watu haijadili kwenye mikutano ya wazi. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea.
Naomba umalizie mheshimiwa.
Sawa.
Dakika zako zimeisha.
Nimepokea. Sawa, naomba nimalizie tu. Nimepokea na naomba nihitimishe kwa kuwashukuru, lakini mwisho kabisa, japo sio la mwisho, ni changamoto yetu ya barabara. Tunaandaa mfumo wa ujenzi wa barabara zetu kwa kutumia post account.
Na tayari kwenye RCC na DCC tulishaomba mitambo tulionayo tuiunganisha na TARURA na formula yake ninayo, na tutakapokuja kwa ajili ya kutoa hotuba nadhani tutalieleza vizuri, tutalimaliza. Na mwisho, mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa fursa na niendelee kusisitiza kwa waheshimiwa madiwani, swala la nidhamu ni swala muhimu, ni swala ambalo linaongeza ushirikiano na umoja, na mimi nikuhakikishie kwa niaba ya serikali jinsi ambavyo tunashirikiana wewe na madiwani wengine, tutaendelea kushirikiana. Lakini katika wale madiwani ambao wanakiuka taratibu kama alivyokwisha kusema makamu mwenyekiti hapa, ziko taratibu tutafuata, na pia na nashukuru amenielekeza vizuri na taratibu tutaanza kuzifuata, kwa sababu hata mimi na taarifa jana madiwani wako wengine nadhani wamepigana, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini pia WP yuko hapa, tutachukua hatua kwa mujibu wa maelekezo ya mheshimiwa. Lakini nimalizie kwa kushukuru sana na kupongeza sana kwa kazi kubwa. Haya tulikuwa tunachombeza, wasikasirike wala wasiumie, wasijali, mimi niko hapa na WP yuko. Baada ya kikao WP ataendelea na kazi yake. Asante sana, nikushukuru sana mwenyekiti.
Nakushukuru kwa salamu zako, ingawaje zimepitiliza. Sasa hayo ya mtaani usiyalete kwenye baraza, hayo ni ya mtaani, naomba usiyalete huku, sababu huku ni mahali pa maendeleo tu. Hayo yanatakiwa yasuluhishiwe na vikao rasmi vya
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.